Kwambie kitu, vijana wanaogopa kuoa. Unajua wewe ukiwa na miaka 30 unasema mimi nitaoa miaka 35. Hiyo miaka 5 mkeo anatumiwa na watu.
Unajichelewesha.
Wewe una miaka 25 unasema mimi nitaoa miaka 30 au miaka 40. Mkeo watu wanamtumia. Takriban miaka 5 mkeo wanamtumia. Alafu unakuja kuoa nini sasa? Ndio maana tunaambiwa oa mwanamke hata akiwa na miaka 12 mchumbie. Kwa sababu unamwahi mwenyewe. Unaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mtu mdada mwenye miaka 9, Bi Aisha. Oa mapema ili mke wako upate kumdhibiti. Ukisema umsubirie miaka 5 inayokuja ndio nioe, mke wako huko Chalinze wanamtumia, mke wako huko Mtwara wanamtumia. Usijisifu kwamba mimi nataka nioe nikiwa na miaka 40. Watu wanamtumia mkeo huko alipo. Kwa hiyo nyinyi msiooa mapema mnajisumbua na wala mumtishi mtu kwamba eti nyinyi ndio vijana wa kisasa. Huo ni ujinga. Oa mapema mke wako, mdhibiti vizuri, umuone mke wako yuko ndani. Unajua kitu kimoja? Ni heri
Wanalalamika wanawake hawajatulia siku hizi.
Yes, nakuja huko. Ndio nakuja huko, ulijuaje? Yaani ni mtu bora aseme mke wako hajatulia. Unajua mke wako ukishamuoa ukiwa kwa ndani, basi hawezi kuchiti na wanaume 10 kwa pamoja. Lakini mke wako kama hujamuoa, yani sasa hivi unasema kwamba mimi sijaoa, yule dada anahangaika hangaika, anatafuta mwanamume sahihi. Kwa hiyo anazunguka mpaka akija kukupata wewe ni mwanamume wa 49 au 50. Sasa ndo nini?